Makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Tulikuwepo hapa kuja kushuhudia mkutano na waandishi wa habari baina ya Young Africans na waandishi wa habari. Mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa Nongwa ambao ulikuwa unaongozwa na Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hii. Na hii yote ni kutokana na kuchukua kwa ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya jana kuikabili Simba Sports Club na kuichakaza magoli 2-0. Sasa bwana, baada ya kutamatika kwa mkutano huu na waandishi wa habari, kwa mbali nimemuona mdeni wangu ambaye mimi nilikuwa namdai, yeye aliahidi Prince Mpumelelo Dube akifikisha mwisho wa msimu basi atakuwa ni top scorer wa ligi kuu, atafunga magoli 15. Twende tukamdai hela yetu, na alisema kwamba atanipa shilingi 200,000. Nimemwona mdeni wangu bwana, mimi nataka deni wangu bwana. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Aha, poa vipi mwanangu?
Tuko vizuri?
Kishamba upo?
Kama kaa. Bwana, tumesikiliza hapa ngonjera hapa, hoja hoja hapa nini?
Sio ngonjera, ngonjera unajua ngonjera katika shule ya msingi ni kama kitu kile watu wanacheza cheza au kitu cha uongo uongo. Hii imetolewa fakti. Tumebeba kombe umeliona. Uongo? Kafungwa mtu mara 5 mfululizo umeona uongo? Tumechukua kombe mara 4 mfululizo umeona? Marefa kutoka Misri umeona? Basi hivi vitu vyote ni vya ukweli. Wala uoti ndugu yangu.
Kabisa. Bwana, mimi nimekuja kukusalimia, tuko vizuri lakini.
Niko fresh.
Bwana Meja, uko vizuri?
Niko poa kabisa. Shabiki mwenye bahati kuliko mashabiki wote. Maana nimetoka nguvu mbili nimekuja huku timu ya wananchi, shavu lina chuma kunde, ubingwa kama huo la duniani, na tarehe 29 naenda kuchukua ubingwa mwingine, yani kombe lingine. Basi raha ndo tukuona na wanangu, niko na official mume, niko na Machili Yanga hapa, tukiwa tunajadili jadili kwamba tunaweza vipi kwenda Zanzibar kwenda kufanya yani baada ya ubingwa shughuli tunaifanyaje? Naam.
Bwana, mimi kilichonileta hapa ndugu zangu, Machili Yanga, nakuaje mzee?
Eh bwana poa, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kama kawaida, mambo yanaendaje?
Mambo freshi.
Ndio, niambie.
Tuko vizuri?
Ah, sana zaidi ya sana. Yaani sana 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 yani.
Bwana official mume, yes. Kilichonileta mimi hapa na Meja, kilichonileta mimi hapa, huyu ndugu yenu huyu bwana. Ndugu yenu huyu mara nyingi sana nilikuwa nafanya naye interview kabla ya msimu kuisha nini na nini. Ahadi zilikuwa ni nyingi. Ahadi mojawapo kubwa, huyu bwana mimi aliniahidi Prince Mpumelelo Dube asipofikisha magoli 15 mwisho wa msimu huu, bwana ana 200,000 yangu huyu bwana. Bwana.
Ni jambo kubwa. Kwanza mimi ninachosema ahadi ni deni. Kama ahadi ni deni basi akulipe.
Na mimi nilikuwa nafunga vifaa hapa, nikamuona kwa mbali, nikamwambia kameramani, mambo kwa ushahidi.
Mimi mke wangu alisema kwamba usipochukua kombe la shirikisho Simba, mimi nioe mke wa pili. Na mimi nipo katika mipango ya kuoa mke wa pili. Unapofanya ahadi lazima uitimize. Kama Machili amekuahidi wewe kukupa 200,000 au 300,000,
Na aliniambia popote utakaponiona, iwe kwa sim banking ama kwa miamala ya simu ama cash, nitaipata hela.
basi umepata. Ah, vizuri, mtu mwenyewe ni huyu hapa. Imeisha yani. Imeisha.
Bwana, ahadi ni deni bwana.
Sio hadi mimi mwenyewe binafsi wakati nguvu mbili wanacheza fainali, kuna shabiki mmoja aliniambia niahidi kwamba nguvu mbili wakichukua kombe narudi kwenye ile timu. Nikasema siwezi kutamka kitu ambacho siwezi kukitekeleza. Nikamwambia kama unataka ahadi nyingine ambayo naweza kuitekeleza kama ya fedha naweza, lakini siwezi kuweka ahadi, inaweza ikatokea bahati mbaya. Sasa Machili, wewe ni mtoto wa Kiislamu, wewe ni Muislamu safi, umesoma dini, umetoa ahadi, unatakiwa uitekeleze ili kesho na kesho kutwa. Mimi naamini Machili swala kama 200,000 sio tatizo, kwa sababu Machili ni katika mashabiki ambao wanajimudu kimaisha. Huyu ana shughuli zake. Yaani sio kwamba anashabikia kama chawa chawa, Machili anajimudu, ana miradi yake mjini hapa na shughuli zake. Kwa hiyo naamini kitu kama 200,000 si tatizo, kwa sababu kweli Prince Dube hajafunga magoli hayo na ligi imeisha jana. Kwa hiyo mimi naona Machili, kwa sababu na sisi tuwe kama mashahidi wa 200,000 kimetoka. Machili kitu kama 200,000 kwake yeye haijawa tatizo.
Na mimi nikaona bwana pale pale kwenye kundi la watu ndugu zake washuhudie, lazima nimfuate. Bwana huyu aliniambia popote pale nitakapomkuta. Bwana kwema, lakini
Dai bwana, hizi media bwana, hizi na kumbukumbu. Yaani ndugu yangu, kwanza mimi nilishasahau kabisa.
bwana nilikuwa napiga dua, nilikuwa napiga dua vibaya mno.
Yaani nilishasahau. Yaani kwa hiyo katika watu ambao waliweka dua ili Mpumelelo Dube akose magoli, na wewe ulikuwa ili upate 200,000.
Bwana ndugu zangu, mimi niwaambie tu kweli.
200,000 yangu kaka.
Mimi nakiri kweli na bwana ilikuwa mwanzo wa ligi kama sikosei. Oya, ligi nafikiri inaanza yani mwanzo kama sikosei yani muda yani mimi nilishasahau kabisa. Yani nilishasahau ndugu zangu, mimi nilishasahau, lakini yote kwa yote umefanya jambo la busara sana na ahadi kama alivyosema mdogo wangu Official Mume na ndugu yangu Nabii Meja hapa kwamba ahadi lazima itimizwe na lazima ilipwe. Kweli nakumbuka, yani ulivyonikumbusha kweli niliahidi 200,000. Na kwa furaha ambayo tumeipata jana wana Yanga. Nisipolipa tena nitakuwa daa jamani. Hapa mimi umenishtukiza, niseme tu ukweli. Hapa mfukoni umenishtukiza. Sijajua kama hiyo hela mfukoni humo nayo. Ila
Niambia popote itakapokukuta.
ni kweli mimi mwenyewe ndo niliongea hivyo, nilikwambia popote hata kama nikiwa kwenye stand ya gari. Kweli niliongea kweli ya maneno popote. Yani kama nyumbani kwangu upajui au unapajua, na bahati nzuri nyinyi kishamba mpaka kwangu mnapajua. Yani niliwaambia popote. Yani nisingeweza kukimbia kwa namna nyingine. Umeona bwana, kwa kifupi bwana naomba tupokee nilichokuwa nacho.
Bana hamna bana eti
Umenishtukiza ndugu yangu. Na kama utakuwa hujaridhika kwa nilichokuwa nacho, kama
Moja ya ahadi ya Machili ni kwamba popote utakapokuta unayo hiyo pesa.
bana, alafu ananiambia nipokee chochote alichokuwa nacho. Kweli kaka?
kama utakuwa hujaridhika, shehe wangu, mimi nafikiri tutatengeneza tena nafasi nyingine hata kwa kutuma.
Mpe.
Nitakutumia, yani nitaifanya hiyo nafasi kwa kutuma, au kama utahitaji pia ushahidi basi utakuja na kamera zako na kila kitu nitailipa. Lakini kwa hapa
Kilichokuwepo. Mimi nataka kikubwa ni kwamba kilipwe.
yani kuahidi ujue ni rahisi, lakini kutoa Meja, kuahidi ni jambo rahisi, lakini kutoa nako
Yani sio chochote ulichokuwa nacho. Ujue umeahidi 200,000 lakini angalau kidogo utakachokitoa kifanane fanane angalau. Sio eti chochote. Yani kwa umeahidi 200,000 umpe shilingi 20,000. Hiyo mimi siwezi kukubali. Kwa nini ulopoke lopoke vitu kama una uhakika vipi?
Hauna leo, mwambie mimi sina. Mshahara kama unacho basi mpe.
Ndio maana nakwambia bana, tutakwenda kutengeneza mazingira yangu huku ya kutafuta pesa, alafu nyingine kama itakuwa imepungua, basi nyingine nitafanya nini? Nitakutumieni au nitawaita tena wa mashahidi kama leo mlivyowaita. Jamani, leo na ile iliyobakia ule bwana aje sasa tumkabidhi rasmi ili niondoe lawama na mimi ninachotaka kukifanya hapa kitu kimoja ndugu yangu Meja na Official Mume. Yaani kuwafanya wale ambao wanaahidi alafu hawatimizi sio jambo la busara, sio jambo la busara. Mimi nataka kufanya kwamba kama unaahidi hakikisha unatimiza. Umemsikia hapa Official Mume kwamba anakwambia yeye katika ule ubingwa ambao wameukosa Simba wa CAF Confederation Cup aliambiwa na mkewe aliweka ahadi kwamba aoe na amesema ataoa. Sasa na mimi katika kile ambacho umenishtukiza leo, japokuwa nilikiongea mwenyewe kwa maneno yangu na nilikiri. Bwana, mimi niseme tu nilichokuwa nacho ndugu yangu, pokea. Kama utakuwa hujaridhika, basi kama utakuwa hujaridhika ndugu yangu, tutafanya muamala mwingine.
Hatari. Bwana bwana Mlungula. Bwana Mlungula wanatoka. Bwana zipo bwana. Zipo kaka, zipo. Kumbe ndo maana aliniambia kwamba sehemu yoyote bwana.
Utanigaia. Kishamba utanigaia kidogo.
Zipo kaka.
Tunatoa lakini ndugu yangu karoho nako kadogo. Bwana, haina shida jamani. Hii hapa
Moja hii bwana. Bwana kameramani bwana, zinahesabiwa huko.
2
2 3
4
4 5. Asante.
6
6. Bwana mnahesabu?
7
7
8
8 9.
9
Hii ndio ahadi.
10
10 11. Bwana deni tunaisha. 12 13 14. Bwana zimekatika. Bwana zipo 14 hizi hapa 10 na 500.
Nikose na nauli kabisa haya jamani.
Kaka. Na 700 na 800. Hatari.
Nauli afuata tuomba sisi.
Lakini si aliniambia kwamba kuna kuchanja nini nini, atanisaidia.
Bwana ni kweli. Mi niseme kitu kimoja. Kwanza nashukuru kwa kutimiza kile ambacho nilikizungumza katika media hii, lakini najua nadaiwa kama shilingi 57,000 kama sikosei. Nitafanya muamala na nafikiri tutakuja kuufanya muamala tena kwa ushahidi kama leo, ili niwaondolee wale watu ambao wanapenda kuahidi ahidi mambo alafu kutimiza na kuwa hawatimizi. Sio jambo la busara jamani. Ongea kitu ambacho una uhakika nacho. Mimi nafanya hivyo hata kama ingekuwa klabu yangu imekosa ubingwa bado ahadi yangu ningefanya nini? Ningetimiza. Lakini leo ahadi yangu nimeitimiza kwa sababu yani alichokifanya Zouzoua Pacome jana, Na kutoa yale majibu sahihi, kwa sababu kila siku nilikuwa nawaambia tunataka tujue kati ya Simba na Yanga nani alitoka unyoya, si ndio? Lakini jana tumeona sasa walichokuwa wanakikimbia kimbia, kumbe ndio kile kilichotokea jana. Goli 2, dabi ngapi? 5, yani ushindi wa dabi hizo 5 na ubingwa mara ngapi? 31. Lakini yote kwa yote pia tumekuja kutoa tena Zouzoua Pacome ndani ya uwanja, ndani ya pichi, au sababu na quality ya wachezaji wote kwa ujumla imekwenda kuongea ndani ya pichi. Kiufupi, Zouzoua Pacome ameenda kuonyesha kwamba hataki kabisa na watu wakome. Zouzoua Pacome anasema hivi, komeni kumfananisha na viumbe vingine vyovyote katika vilabu visivyojua mpira na wasiojua kusajili. Bwana, sisi tunajivunia Engineer Hersi Said kwa uongozi bora, maana haiwezi kupatikana quality ndani ya pichi bila kuwa na uongozi bora. Uongozi wa Engineer Hersi Said umefanya kazi kubwa sana, lakini pia tusiache kumshukuru mkurugenzi wa idara ya mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel. Amejua kuunganisha mashabiki na wanachama, amejua kutengeneza lugha ambayo sisi tunaweza tukaizungumza baina ya wachezaji, mashabiki na wanachama, tukaongea lugha moja ndani ya pichi na majibu yakafanya nini? Yakapatikana. Kama ulikuwa unaona mule ndani tulikuwa tunaimba nyimbo nyingi. Au sio bwana? Akina Pacome wakiangalia hivi wasema hapana, tunadaiwa. Hamna penalti, hamna dogo akaenda kapiga goli la pili. Lakini yote kwa yote niseme kitu kimoja, hata afisa habari wetu anafanya kazi kubwa sana. Ndugu yetu Ali Shaban Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, anafanya kazi kubwa mno, yani kupushi kila jambo. Lakini yote kwa yote wapo vijana ambao wanafanya kazi kubwa, akina Official Mume, yupo Nabii Meja, yupo Machirianga, wapo wengine akina Kaivo, wapo wengine wengi tu, akina Mwalimu Yanga, akina Godi, akina Baraka, wengi ambao tunafanya kazi katika kupushi ajenda za klabu. Mimi niseme kitu kimoja, influencer wa Yanga wanafanya kazi kubwa sana. Yote kwa yote, Engineer Hersi, saluti kaka. Kazi nzuri, asante sana kwa kupata ubingwa. Hala.
Bwana, nimepata hii hapa 148,000. Ni hatari. Bwana, unaoa lini? Ahadi inatimia lini na wewe?
Unajua kuoa mimi nishapata kila kitu, bado mchumba wangu kuja.
Na shemeji hilo analijua hilo.
Na analijua na analifahamu na analisimamia kwa 100% kwamba yeye yupo radhi mimi nioe mke wa pili, ila mwenye heshima, mwenye adabu zake, ikitokea mwenye uwezo wake na sikuwa na magonjwa ya kuambukiza, basi mimi nioe huyo mwanamke. Ehe, na nipo tayari, hilo jambo nalisimamia kwa ndugu zangu kina Machili na pamoja na Meja, ni kama washenga ambapo wananielekeza sehemu sahihi pia ya kuoa. Kwa hiyo hilo jambo liko serious kabisa, yani kwamba mimi naoa mke wa pili sitanii, wala sidhania kwamba sisi tunaleta drama. Mimi mke wangu ameshaniruhusu, ni Mtanzania wa kwanza kuruhusiwa mke kumruhusu mumewe aoe. Ni mimi peke yangu. Na ni mshabiki ambaye ninakuja na mke wangu uwanjani.
Hayo mambo yaliletwa na mpira hayo.
Mpira unanipa mke wa pili. Na najivunia kuwa na mke bora, na mke wangu anajivunia kuwa na mume bora ambaye nakwenda uwanjani na mke wangu na naonesha na watoto. Sifichi, simfichi mtu. Kama wewe unanipenda basi utaweza kuja kuwa kwa utaratibu kuwa mke wa pili.
Yaani unachokiongea na kuangalia sasa, familia nitatengeneza lini mimi? Kaka, uko vizuri lakini.
Niko vizuri na waache waoe, wasema waache waoane, waache waoe, na kama alivyosema kwamba mimi ni mmoja kati ya washenga wake ambao tunalifanya jambo kwa sababu tayari kashapata sehemu ambayo atapewa pete.
Wenzio wanaoa kaka.
Tulienda kwa Sonala, kuna jamaa mmoja yuko nanili, yuko Ubungo, aitwa Jinian nanili, ambaye atamletea pete. Alafu tumeenda Tumaini Motors, amesema kwamba amemwahidi atampa gari kwa ajili ya shughuli. Yes. Magari kwa ajili ya shughuli hiyo na shughuli nzima. Kwa hiyo bado tunatafuta watu zaidi waweze kutusaidia. Keki ya Shabiduga keki, amesema ametuahidi atatupa keki. Kwa hiyo bado tunakaribisha tena kanzu, bado mtu yoyote mwenye kanzu kwa maana ya maduka manini, kama mtu mwenye ukumbi kwenye nini, ili shughuli ifane, yani sio shughuli ndogo. Na Yanga kama Yanga influencers watakuwepo wote, mashabiki wote ambao wanatamani kuchangia hili jambo wachangie tu. Official Mume ana account yake kwenye Insta, kwenye Facebook, waingie mule, chochote ambacho wanaweza kukitoa, maanake na pia nao watapata nafasi ya matangazo, kwa sababu mtu unapoamua kufanya kutoa kwa maana kama zawadi, kusaidia yani mchango wako, sisi kama influencer Meja pamoja na Official Mume Machili Na sisi tutakupa nafasi ya kukutangaza kusema fulani amechangia nini. Kwa hiyo hili jambo ni jema na sisi tunalisimamia vizuri, isipokuwa mimi nimefurahia kwa ndugu yangu Machili hapa ametimiza ahadi, ameleta heshima kwa sababu unapokuwa shabiki hasa wa timu kama Dar es Salaam Young Africa huwezi ukatoa ahadi ya hovyo hovyo alafu watu wakakuacha. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi sikujua kama nini kinachoendelea, lakini leo mimi mwenyewe nimeona surprise na nilikuwa nimemwomba hapa shilingi 5,000 nikale, kasema hana, lakini baada ya kudaiwa kaonyesha uungwana, amelipa. Kwa hiyo pengine naamini kwenye pochi kuna hela nyingine zitakuwa zimebaki. Kwa hiyo baada ya wewe kuondoka itabidi tumbane hapa, mimi na official mume atupe hela tukale kwa sababu tumekaa muda mrefu hapa, na naamini jambo litaenda vizuri. Machili hana baya. Naam.
Bwana, mimi nimepata katika 200,000 ambayo niliahidiwa kama Prince Dube hatofikisha goli 15 basi nitapewa 200,000 na hapa nimepewa 148,000. Bado kama 52,000. Mahesabu yako vizuri kweli kweli bwana, nakudai 52,000 bwana.
Haina shida ndugu yangu, haina shida. Nafikiri ndani ya siku hizi mbili tatu hizi tutarekebisha na tutakuja na media yenu na ndugu zangu watakuwepo kama mashahidi, tutakuja kuimalizia iliyobakia. Hala haina shida ndugu yangu.
Bwana, mimi naitwa Morris, nilikuja kudai hapa deni langu na deni langu nimeshalipata. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia kama.